Ambaye afya umezimia, afya yako imezimia, Yesu ana mpango na wewe wiki hii. Wewe ambaye kibali chako kimezimia, Bwana ana kusudi na wewe wiki hii.
Amen.
Sasa leo nitaka tuzungumzie sana habari za agano la damu au laana ya damu. Tunaposema, nitumie neno agano. Agano, kuna agano la damu, kuna agano la chumvi, kuna agano la mawe, kuna agano la mwanamke, kuna agano, kuna agano, kuna agano, kuna agano, kuna agano. Swali la kujiuliza, nini maana ya agano? Ongea na mtu. Swali la kujiuliza, nini maana agano, maana yake nini?
Ya agano
Neno agano tunaweza kuna agano jipya, kuna agano la kale, kuna agano la damu, kuna agano jipya. Tunasema kuna agano la kale na kuna agano jipya.
jipya
Yote haya ni maagano. Agano jipya, agano la kale. Sasa agano, tafsiri yake kwa mimi nyepesi, naweza kusema ni makubaliano ya baina ya watu wawili waliokubaliana. Kwa hiyo ni zaidi tunaposema agano, kama vile ni nyepesi vile, lakini ukisema makubaliano ya watu wawili waliokubaliana kwenye jambo fulani. Kukubaliana kumtumikia Mungu, kukubaliana kumwabudu Mungu, kukubaliana kumtolea Mungu, kukubaliana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, mnakubaliana. Na kwenye yale agano kuna lugha inasema atakayekiuka agano hili na madhara yampate au mabaya yampate.
yampate
Kwa kinachofanya, kwa kuna mwingine ameingia agano akakiuka lile agano, madhara yakampata kwa sababu alikiuka yale maagano.
mpata.
Pengine maagano yao ilikuwa ni hivi: usipite barabara ya Bunju, wewe utakuwa tajiri, si ndio? Wewe mwisho wa siku ukasahau miaka 20 imepita 30, ukapita barabara ya Bunju. Natoa mfano, ulipopita umeshasahau na lile agano kulivunjaga, yale makubaliano mkuyavunja, yapo yanafanya kazi. Manake yale madhara yatafanyeje? Yatakupata. Kwa utajikuta unapitia madhara mengi, kumbe ni covenant ambalo wewe mwenyewe binafsi ulifanyeje? Uliingia. Unatafuta mchawi na umuoni. Sasa kwenye Biblia iko mifano ya neno agano mara nyingi sana. Nimekuja hapa kwa sababu ya agano la damu ya Yesu. Sijataka tuanzie kwa damu ya Yesu, maana wiki iliyopita nimefundisha sana habari ya damu. Lakini nimetaka tuanzie kwenye neno agano, maana ni makubaliano. Kadhalika hata kwenye mambo ya umri ukifika wa mtu kwenda kuolewa ama kuoa, ukishatimia miaka 20 na binti anataka kuolewa, kijana anataka kuoa, 23, 24, 25 huko mpaka 30, Manake wao wanaingia agano, wanakubaliana wao. Wao wanapeleka kwa wazazi ama kwa viongozi wa imani. Viongozi wa imani wanapokea kutoka kwa wao kwamba sisi wawili tumekubaliana tufunge ndoa takatifu. Sisi sio mchungaji, sio padiri, ni nyie. Si kama naongea na mtu yuko peke yangu.
Amen.
Hata kwa wazazi pia, zamani ilikuwa wazazi wao ndo wanataka mtoto wetu wewe, ili damu yetu iende vizuri, kaoe kwenye ukoo fulani au kwenye kabila fulani.
Fulani
Ile ilikuwa ni maagano yao. Akienda kinyume madhara yatafanyeje?
yatampata.
Yatampata. Sijui kama niko na mtu aseme amina.
Amen.
Sasa basi, neno agano kwenye Biblia limeandikwa mara nyingi, lakini nataka tuangalie leo kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 31, sura ya 31 ukianzia mstari wa 22. Kitabu hiki
Mwanzo sura 31 mstari 22. Hata siku ya tatu Labani akaambiwa kwamba Yakobo amekimbia.
Yakobo amekimbia.
Akatoa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima Gileadi.
Sawa.
Mungu akamjibu Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima.
Unaona huyu mtu, huyu Yakobo alikuwa na agano na Mungu. Alikuwa na nini?
Amen. Agano
Alikuwa na agano na Mungu wake. Hata yule Labani aliyekuwa akifanya naye kazi, anaambiwa Labani kwa ndoto, usimwambie neno la heri wala la shari.
la shari.
Huyo ni Mungu wa Yakobo anaongea na Labani. Nataka Mungu wako akaongee na watesi wako.
Amen.
Mungu wako akaseme na wabaya wako.
Amen.
Anasema Mungu wa Yakobo aliyefanya nalo agano anamsemesha Labani. Anasema unamtafuta Yakobo, tazama ni muda wa siku 7, na ukishampata usimwambie la heri wala la shari, maana usimtie moyo na wala usimvunje moyo, usimsifie wala sijui usimbeze.
Amen. Moyo. Haya, tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Yakobo akatwaa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Yakobo akawaambia ndugu zake, kusanyeni mawe.
Kusanyeni mawe.
Wakatwaa mawe, wakafanya chungu, nao wakala huku karibu na ile chungu.
Chungu.
Labani aliita Yegar-Sahadutha, lakini Yakobo aliita Galeedi. Labani akasema, chungu hii ni shahidi kati ya mimi na wewe hivi leo.
Unaona mawe ya chungu yalisimama pamoja na nguzo, ishara kwamba ni ushahidi. Maana yake ni mapatano kati ya watu hawa, Yakobo na Labani wanafanya agano.
Wawili na Labani.
Kwa agano lao lilikuwa ni la nguzo pamoja na mawe yalikusanywa yakasimamishwa kama kichuguu. Anasema huyu hatovuka huku na huyu hatovuka huku kwa madhara. Unaanza kuona ili ni agano wamekubaliana kwamba bwana Yakobo alikuwa anajua ipo siku jamaa atamfanyia kitu kibaya. Kwa Labani naye alikuwa anamuogopa Yakobo, na Labani anamfuata Yakobo kila anakokwenda. Yakobo anasema mimi siwezi kukutendea mabaya, mbona umenifanyia mabaya mengi, nimevumilia. Umebadilisha mshahara wangu, mshahara wa wanyama, lakini mbona nimestahimili yote hayo? Kwa nini unitende hivi? Sasa Labani anasema sasa sikiliza, ukioa wanawake wengine zaidi ya watoto wangu, mabaya kupata. Unaanza kupata kitu. Kuna wengi wameshapata mabaya hapo, sijaanza kwenda mbali, hapo tu. Kwa hiyo inawezekana unapitia changamoto, hauone kitu familia za Kiafrika unaambiwa usioe uko huu, nenda kwa uko ule fulani. Ndio akamwambia niliambiwa nisioe Wachaga, jamani, nisioe Mpare, Unajua kusikia hivyo vitu? Tunaulizana, unajua kusikiliza?
Tumesikia.
Unajua kusikia wazazi wanakuambia watoto wangu msiende hivi, unajua kusikiliza hivyo vitu? Sasa Labani hapa anamwambia Yakobo, nimekupa binti zangu wawili, umewaoa. Sasa tahadhari yako, mimi sitokufuata, lakini na mimi naweka ahadi mbele za Mungu wako na Mungu wangu. Utakapooa wanawake wengine Ubaya ukupate. Unaona? Kumbe kuna mabaya mengine yanapatikana sio kwamba umelogwa. Inawezekana ni viapo vya familia yenu. Sijui kama unanielewa. Babu yako alimwambia baba yako usiende kwa fulani.
Amen.
Sijui kama unanielewa eh?
Amen.
Wewe umeokoka hujui hili wala hili.
Lile.
Huko Dar es Salaam umeenda zako chuo, umesoma chuo, umepata zako ka degree, ka masters, ka PhD. Sijui kama unanielewa. Au kanisani umekuja umeona mpendwa mwenzio akasema hapa haleluya, ukaona maono.
Amen.
Lakini je, umevunja lile agano kwanza? Maana usipolivunja lile yatakuja kukupata ya mbeleni. Kwa hiyo inawezekana ulifanya maamuzi pasipo kujua. Swali ndio maana mhubiri mtunga Zaburi anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki manake wewe unapogundua kuna tatizo unatakiwa ufanye nini? Je, ni kuendelea kuona lilo tatizo ama utasimama utengeneze kwanza tatizo ili safari yako ipate kuwa salama? Sijui kama kunaongea na mtu hapa.
Amen.
Sasa mwingine wameenda kupata mtoto kwa waganga. Ni vizuri, maana na yeye akafanya agano, makubaliano fulani. Wengine wanafanya agano na kuchanjiana damu. Si kama mmekuona watu wanachanjiana damu. Anasema bwana, hii damu iwe shahidi yeye. Huyu ana namba ya mwenzie na huyu ana namba ya mwenzie. Baada ya tu miaka miwili mitatu miezi sita kimeumana. Lile agano la damu limesaulika. Mlikubaliana tukiachana si kila mtu awe na, unakuta kila mmoja mbombo ngafu. Kumbe agano ulifanya. Sijui kama naongea na mtu yuko peke yangu.
Amen.
Mwingine uliweka agano la maneno ama la zawadi, zawadi hiwe shahidi, agano. Lile agano ukalikiuka, yale madhara ukayasahau. Kwa hiyo unawezekana unapitia kwenye changamoto leo umesahau lile agano ulilokuwa umeweka. Sasa angalia hapa, tunaona kwenye mfano huu hili agano ambayo Yakobo na Labani wanaweka. Nikuulize swali, ulimuona Yakobo alioa tena wanawake wengine zaidi ya Labani? Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka, unasema vya wako CVT, ukafungwa na hicho. Na huko umeokoka na mbinguni unaenda. Unaenda kwa matizo, mimi nimeokoka bwana, nimeshavunja. Lakini je, ulitii? Yakobo kaokoka ni namba ni top 3 kwenye imani, lakini alitii cha Labani.
Amen.
Alifuata cha Labani. Kwa sababu gani? Hakikuwa kibaya ambacho hakimfarakanishi na Mungu Labani, nani Yakobo. Sasa ni wangapi leo viapo hivyo vingi wamevikiuka?